Ni za nini hizi umeniletea hapa?
John, nini?
Hizi ni nguo za mtoto wako eh?
Eh?
Hizi ni nguo za mtoto wako, sio?
Ni nguo.
Nimekuletea.
Nguo bwana.
Na mtoto akitoka Krismasi nakuletea pia.
Ni nani Mzee wangu, ni nini inaendelea? Ni nini?
Nisikize na unasikiza vizuri.
Have a seat.
Haya, I think hapa sasa kumechacha. Vile nilikuwa nawaambia kwamba ningetaka Eliud akuje agonge huyu John. Sasa leo ni leo. Eliud kwanza hata nguo usilete, wewe leta mtoto. Ndio huyo bibi yake ako hapo. I really pity for the kid and the child is so innocent, but mletee nguo, atanunua nini za mtoto. Mtoto anajua vizuri sana ni wake, hata amename mama yake, hata acha mtoto bila nguo. Wewe ile kitu ufanye, bebana na mtoto umletee hapo, na anajua bibi yako atafata mtoto wake achukue. So wewe using'ang'ane na maneno ya nguo ikikuchosha bure. Asante sana kwa kusikia mwito wangu.
Nguo za mtoto wako.
Chukua nguo zako urudishe kwenye umetoa. Umeniletea nini?
Hizi nguo ni za mtoto wako Muthoni. Sawa?
Eh.
Na mtoto akitoka
Mtoto wangu Muthoni. Nani nimekwambia mimi mtoto wangu anaitwa Muthoni? Chukua nguo zako urudishe kwenye umetoa. Acha kuniletea mambo ingine.
Ulidhani ni
Kwani kijana yangu alipokuwa wasi.
Tulieni, tulieni.
Huyu baba Matofek naye anaongea nini eh? Huyu ndio mtu mwenye wangetoa hapo ndani kwanza. Hii meeting ingeendelea kama huyo mbaba ako hapo, because he has nothing to do with everything that is going on in there. Hmm? Huyu tu ni mtu mwenye alichukuliwa kucha kuharibu wakati hapo ndani. Wamtoe nje, sisi tuendelee. Kama ni kupigana, kwanza ajui kupigana. Hmm? Kama ni kuongea, anaongea matope. Mtoe nje. I know, lakini watu wanaweza kuwa kwenye wenye wamempenda, lakini mimi na viewers wangu hawapendi huyo mbaba hata kidogo. Ungetoa kwanza nje, sisi tuendelee na Eliud na the co man.
Leo nimekuja nikiwaka moto wewe.
Jana.
Nikasema ya kwamba lazima nikulete hizi nguo za mtoto wako Msoo. Muthoni.
Eh.
Ulifanya ulidhani wewe ni mjanja, si ndio?
Mtoto anaitwa
Nitakupa nafasi, nitakupa nafasi.
Eh, mtoto, nataka kujua ukweli. Nataka kujua.
Wewe ukanirudi nyuma ukachukua mke wangu wewe. Mkazaa mtoto, si ndio? Nikasema siwezi kulelea mtoto. Nguo ndio hizi wewe. Sikia.
Wewe nakwambia. Wewe nakwambia. Mambo yako.
Mimi nimeniacha nyumbani ya watoto.
Mimi kwa mtoto wako.
Kabisa. Hiyo ndio kazi mzee.
Mato,
Ndio kazi.
Mato, kwani ni wewe?
Kazi.
Kwani wewe unasaidia vita?
Piga.
Wewe unasaidia vita, Mato.
Nataka kujua ukweli.
Ni ukweli gani?
Nakwambia
Ni ukweli gani? Ni ukweli gani?
Nakwambia wewe.
Ni ukweli gani?
Nakwambia wewe. Nakwambia ulikuja kuzaa. Nairobi wewe. Watoto. Watoto. Ya? Uko na watoto. Mtoto unakuja kuzaa kulea watoto wengine kidogo.
Tulieni, tulieni.
Yaani kweli mubaba tu mkubwa unabebwa tu kama gunia hivi, na wewe pia umenyamaza tu hapo, unawekwa chini mpopo. Niliwaambia baba Matofeka juu kupigana, juu kuongea, hakuna kitu anajua, atolewe nje eh? Anaogopa kila kitu.
Watoto wangu. Watoto. Watoto. Watoto.
Tulieni, ketini chini.
Ulikuja kuzaa watoto nyumbani Nairobi.
Ketini chini.
Mimi unaniachia watoto. Unaniachia watoto.
Tulia, tulia.
Unaniachia watoto.
Tulia, tulia.
Unaniachia watoto.
Tulia.
Ulete maneno hapa. Unakuja kuzaa.
Tulia. Keti chini. Tulia.
Nini?
Mzee tulia.
Unajiuliza nini hivyo?
Mzee.
Unaambia wengine wasema Unaambia wengine wasema wazazi wao wamekufa wewe.
Tulia, tulia.
Unaacha watoto nyumbani na nini nahangaika na watoto. Alafu unakuja Nairobi.
Mlishe mbwa siku 3 atakukumbuka kwa miaka 3, lakini mlishe mwanadamu kwa miaka 3 atakusahau kwa siku 3 tu. Ndio Waswahili wanakwambia utakufa leo, utazikwa leo na utasahaulika leo leo.
Kuzaa nini? Unaanza kuzaa. Unaachia watoto nyumbani.
Usiruse
Mimi Nairobi.
Wewe mtakuwa simu. Vita hapa. Umekuwa simu wewe.
Tafadhali Stano, leta amani sasa kwa nyumba ili tuweze kujua John anaongea nini juu ya huyu baba yake. Juu alituambia baba yake alikufa. Tunataka huyu baba yake naye apewe nafasi aongee. Ako na mtoto anaitwa Mary, apewe picha ya Mary. Atuambie huyo ni mtoto wake. Tunataka John akane baba yake hapo hivyo kwa macho. Hivyo ndio unaonanga watu wanapata cases jameni. We want John to say the truth. It's time now hawa watu wanaanza, they start waking up. Kwa sababu wasipopata hizi vitu hivi, And then wanapigana wanapigana wanaenda without saying the truth. Hii vitu tutaendelea kuona na hii vita itaisha.
Huyu ni baba yako.
Nje kwanza, mtoe nje. Mtoe nje.
Kuna baba yenye hapa.
Tulia, tulia mzee. Tulia. Tulieni, tulieni tafadhali. Mtoe nje. Mtoe nje. Mtoe nje.
Lazima.
Wacha watoke nje. Wacha watoke nje. Simutulie tafadhali.
Hakuna kutulia. Mimi nataka kujua ukweli. Nataka kujua ukweli. Ya mtoto mimi aniache na watoto wakuja Nairobi azae watoto wengine.
Huyo ningemchinja huyo.
Ati hiyo ningemchinja leo. Eliud amepigana. Eliud. Hujapigana vizuri. Mimi nataka utwange huyo John. Bado hujafikia ile mahali ninasema bas. Eliud, umefanya kazi. Ngoja kwanza tuongee, alafu umutwange sasa ile proper. Nataka umutwange mpaka aseme aki Eliud nisamee.
Tulia.
Nataka uniambie nini unatafuta huko ndani ya boma za wenyewe?
Tulia.
Mpaka kijana kama huna.
Ni huyo alikuwa anaongea.
Ni huyo mzee anasema mzee
Eliud
Umekuja sana.
Yaani baba watoto.
Mimi ninatunza bibi yangu namtunza vizuri.
Yeah, Eliud anaonekana ni mtu wa kutunza bibi. Poor Eliud. Eliud anatunza bibi yake vizuri. Alafu Johnny kanatoka huko kanadandia. Saa zile ng'ombe zimefungwa huko hivyo nje wakilala, kanakamua kanakamua maziwa kanakamua. Saa zile Eliud anaamuka, Johnny ashakamua maziwa, hakuna hata ng'ombe ziko tu hapo zinaangalia Eliud. Hiyo si mzuri. Wanaume mkuwe chonjo na wanawake wa watu tafadhali. It really hurts.
Mimi natunza bibi yangu vizuri. Mimi nalisha bibi yangu na kuwa smart yeye, unaelewa eh? Lakini jamaa mwingine msenge sijui ametoka wapi huyo. Anatamani mke wangu huyo. Wanapata mtoto wanalala mke wangu wanapata mtoto huyo. Huyo ndio mchinja huyo. Ndio maana leo
Yaani Eliud anahubiri mpaka bibi ya John anasema nini yako tu. Stop. Stop. Oh my God. Yaani after this, Eliud, Tunafaa tuone vile unaweza fungua church. Sisi wote tutakuwa washirika wako kwa hiyo church. Yaani ukihubiri utakuwa unatingisha hata huko nje, dunia itakuwa inatingika. Tunataka ukuwe mhubiri. Eh? Wachana bibi, Mungu alikupea hiyo sauti ili uhubiri. Wachana na vitu zenye unafanya zote. Kuwa mhubiri. Bring people of God together. I think that's what God wanted you to do after this. And maybe this is just a trap for God to bring you back in his territory. Eh? Kwa sababu anajua ukiwa na shida utamrudia Mungu, na ukisharudi hapo maybe tutakwambia ukuwe pastor. So John, Eliud, please usivuke nini ya watu, sikiza. Watu wengi hapo hivyo kusoma comments wanasema unafaa ukuwe pastor na hii sauti yako.
Mtoto.
Siku ya leo nimemletea hizi manguo za mtoto wake. Muthoni.
Unaona bibi ya huyo kijana ndio huyu.
Na I'm very sure mtoto akitoka Christmas hivi namletea huyo mtoto pia.
Mtoto.
Wacha huyo mtoto utoke tu Christmas.
Unaona bibi ya huyo kijana?
Ushago
Hata mimi naleta watoto, sitoki hapa Nairobi tena.
namletea watoto na huyo mtoto.
Mtoto amezaa na bibi yako, na mimi niko nyumbani ninafanya vibarua, nalisha watoto.
Jisamehe. Unapaswa ujisamehe wewe kwanza. Jisamehe kwa kumpenda mtu ambaye hakustahili upendo wako. Jisamehe kwa kuendelea kumbembeleza mtu ambaye hakuwa na future na wewe na alikuwa anajua anachokifanya. Jisamehe kwa muda uliopoteza kwake. Jisamehe kwa kujiaminisha kuwa siku moja atabadilika, pengine sivyo hivyo unavyofikiri, kumbe ni sahihi. Jisamehe kwa kuchagua vibaya. Jisamehe kwa upendo uliompa wa dhati, kisha yeye akakusaliti. Jisamehe kwa kutumia nguvu nyingi kwake na hakuna ulichokipata zaidi ya maumivu. Jisamehe kwa kujitoa ulivyoweza, ukidhani kuwa umepata mwenzako wa maisha na mkafanya mengi ya pamoja, mkijua ni ya kwenu wote, kumbe mwenzio alikuwa anacheza na akili yako. Jisamehe kwa maumivu uliyoyapata kutoka kwake na hata maumivu unayoyasikia sasa. Jisamehe kwa kutokusikiliza sauti ya Mungu kila alipokuwa akizungumza na wewe, ukawa ukijipa moyo na kudhani kuwa sio sauti ya Mungu, ni ya shetani. Kumbe ni Mungu alikuwa akisema na wewe. Jisamehe kwa kutotaka ushauri kwa mtu mwingine yeyote ulipoambiwa huyu mtu hakuwa mtu mzuri kwako, lakini wewe ulijiona umependa kupitiliza. Jisamehe ili uweze kupiga hatua, kuweka moyo wako tayari na kumpokea yule ambaye Mungu amemkusudia kwako, asikukute na maumivu hata ukajikuta unamuumiza yeye. Jisamehe kwa yote yaliyopita kwenye maisha yako, kwa kitu alichokifanya kwako hakikuwa chema, lakini ameamua kufanya hivyo kwa sababu hakuwa amekupenda kwa dhati, ila wewe uliamua kumpenda kwa dhati. Jisamehe, mwachie Mungu, yeye ndio mwenye kulipa.
Walikufa.
Baba yake,
Alisema wazazi wake wamekufa, huyo kijana kama amepagawa huyo.
Baba yangu.
Wewe ni babake?
Ako uhai.
Wewe ni babake?
Ako uhai.
Baba
Oi.
Ndio huyu.
Baba kijana huyo John.
Baba.
Oi mzee pole.
Uhai.
Oi mzee pole.
Naishi ya nyumbani.
Oi mzee.
Unaona bibi yake.
Wewe ni bibi yake?
Bibi yake.
Oi.
Na watoto wawili.
Watoto
Watoto wawili. Na amekuja kuzaa na bibi yako.
Na hiyo kijana ni kama amepagawa.
Alioa
Mahali imefikia, nadhani tunamtaka John ndani hapa na watu wote wanyamaze. Hapo ndio sasa John anafaa ongee. Juu baba yake anahurumisha, yani nikiona babake hivi nasikia kulia. Ule mtu ninahurumia hapo kwa kweli kwa saa hii ni baba ya John. Yaani mbaba ni mgonjwa, anaambiwa vitu zenye pengine hata zitapandisha pressure zaidi. You never know what will happen after there. John aje hapo ndani atuelezee ni nini anachotaka.
Alioa bibi mwingine Nairobi.
Bibi wangu wakapata mtoto.
Eh, mimi nikatoa mahali nikapelekea bibi yangu mahali kwa nyumbani.
Namletea watoto. Tunakuwa na yeye.
Isitoshe huyo mtoto mdogo huyo mchanga nimemwandikisha document zangu zote, cheti zangu zote, next of kin, ni kumaanisha huyo ndiye anarithi mali yangu. Manake mimi nilidhani mtoto wangu, kumbe si mtoto wangu. Mimi niko na uchungu sana.
Akazaa mtoto mwingine. Na ameacha watoto wakilala njaa.
Oi baba, pole.
Huyu ni baba. Tunaishi
Na bibi yake anakaa hii Nairobi anasema hana bibi, hii Nairobi anasema hana bibi, ha? Nairobi anasema baba alikufa, wazazi walikufa.
Wazazi wako.
Oi, pole mzee, pole mzee.
Si hii nana hii
Mzee pole. Oi, mzee pole.
Amesema mpaka nakunywa dawa ya stroke.
Oi, mzee pole. Mzee pole. Oi, pole baba.
Karibu nishikwe na sukari.
Oi mama pole. Oi.
Don't worry. I'll keep on forgiving you until I get a gun. Yes, until I get a gun. Until I get no.
Pole,
Pole.
Juu ya kijana kama huyu wako.
Naye huyo mzee, huyo kijana wako amelaaniwa. Huyo amelaaniwa kabisa. Kai mzee ndio umezeeka haki.
Nani huyu mhubiri?
Alikuwa kijana
Mzee, mzee umezeeka.
Huyu amegeuka wapi?
Tuongee moja moja. Tuzungumze moja moja.
Mzee, oi pole. Mwili inaonekana imedhoofia kabisa mzee.
Niko na pressure. Na kunywa dawa ya pressure kila siku.
Oh, naye amelaaniwa.
Kijana yangu.
Naye amelaaniwa mzee.
Mimi aliniachia bibi na
Alikuachia watoto wangapi mama huyu?
Huyu zimeisha, huyu zimeisha kisagi.
Mimi naenda kibarua.
Hakuna. Huyu kibarua.
Hiyo kijana yako aliingilia kwangu. Hmm? Imagine kuna wakati alikuja kwangu. Hmm? Wakiwa na msichana mwingine walikuwa wanasema ni dada yake. Eh? Mimi nikawalisha, wakalishwa vizuri na mke wangu, wakapikiwa vizuri, wakashiba. Eh? Mimi nilikuwa nadhania ni kijana mzuri, nilikuwa nataka at least nimpatie gari moja ya taxi au anaendesha gari, ananiletea pesa kidogo na mimi nampatia mshahara. Kumbe kijana ndio huyo, amerudi nyuma akachukua mke wangu wakalala na yeye, eh? Wakaharibu kwangu sasa. Just imagine.
Kijana yangu ameroho.
Huyo mtoto mdogo isitoshe, hata ile kitu inanipatia stress ni huyo mtoto mdogo niliandikisha in Next of Kin. Shamba yangu, gari yangu, ghorofa yangu iko pale Kamuru, mimi nimeandikisha yule mtoto. Eh? Sasa sijui mzee, sasa hii dunia sijui tufanye namna gani. Mimi hata nilikuwa nimepanga mzee, sikiza. Mzee, mimi nilikuwa nimepanga nitafute vijana nichinje huyo kijana yako. Nilikuwa nimepanga vizuri, ningemchinja mimi. Eh? Nilikuwa nimepanga vizuri nitachinja huyo kijana, nitafute vijana.
Sisi wanadamu si wakamilifu, na wala usisubutu kuhukumu mtu kwa mema anayoyatenda au kwa mabaya anayoyatenda. Unaweza kuwa mwanzo wako ni mwema, mwisho wako ukawa mbaya, na ukawa mwanzo wako ni mbaya, mwisho wako ukawa mwema. Ila nitakwambia kitu kimoja, acha Mungu aitwe Mungu. Cheo cha Mungu wewe mwanadamu haki kuhusu.
Kuja hapa.
Tulia, tuondoe nafasi. Wacha nikuulize Mercy, are you a drama queen?
Haki watoto ananiachia watoto, pole sana kwa lakini mpati mimi ameniachia watoto nyumbani. Baba ndio huyu, baba ni mgonjwa, sukari, presha, ndio na tunauza ng'ombe, mi naenda vibarua, watoto wakuli, tuko hivyo. Mimi nikimpigia simu aingini mteja, chakula hakuna.
Mama.
Mimi nimeshangaa kusikia ako na mtoto mwingine. Nimeshangaa kusikia ako na mtoto mwingine.
Tena anaiba bibi ya mtu.
Na imagine.
Bibi ya mtu mwingine anaiba.
Mimi nasikia uchungu sana.
Wanazaa
Kama mimi bibi yake, mimi ananiacha nyumbani.
Zinafaa kabisa kuwa hisia kwa yule ambaye amekuvuruga, amekuumiza, amekudhalilisha. Unastahiki kumkasirikia, unastahiki kununa kwa ajili yake. Yaani hiyo it's valid, it's okay kuwa na hasira, lakini mi nakuomba angalia hivi, unajua usimsamehe kama huko tayari kumsamehe, usipotezee kama huko tayari, lakini usiruhusu hasira ile ikakuvuruga wewe. Unajua kuna namna unapomkasirikia mtu ni kama vile wewe unywe sumu halafu utarajie yule mtu afe, kwa sababu wewe ndo unabeba ile hasira, wewe ndo inakuumiza, wewe ndo inakusokota, wewe ndo unajikera, wewe ndo unajiudhi. Mtu anaenda na yake hajui kama wewe kila siku kila dakika. Kwa hiyo samehe kwa ajili yako, Potezea hasira, tunavyoambiwa la taghdhab. Potezea hasira kwa usalama wako, kwa mustakbali wako. Usijitie presha, usijitie simanzi, usijiumize. Kuna namna ukishakuliachia jambo ukafanya ile wa ufawidhu amri ila Allah, umwachie Mungu, uendelee na maisha yako. Nikwambie, hiyo unavyotaka kumla roho, akikuona unapendeza, nafsi haijasinyaa, unang'ara, basi niamini mie inamsokota yeye roho kuliko hasira yake. Akikuona kile alichokikusudia kwako hakijakuwa, na Mungu akakupa furaha, Mungu akakupa amani, Mungu akakupa kitulizano, Mungu akakupa faraja, basi kwake yeye ni maumivu mara tano. Kwa hiyo hasira ufanye nini? Tata la msingi, jiponeshe nafsi yako, furahi na maisha yako, chukua mafunzo yaliyotokana na maumivu yako, halafu ubadilishe mustakabali wako.
Unaniambia amekuja Nairobi kutafuta.
Mama yangu huyo kijana yako walikuja na msichana mwingine alikuwa anasema mkulima, alikuwa mkulima. Wakakuja kwangu. Alikuwa mkulima huyo msichana. Hiyo msichana alikuwa amefukuzwa kwake na bwana yake. Unaelewa? Wakakuja kwangu. Unasikia? Wakampatia mashida. Huyo msichana tukamnunulia mama nguo kwa nyumbani. Tukampatia.
Una.
Mzee, kuna mtoto anaitwa Mary.
Hapana.
Oh yeah.
Mimi naenda kuleta watoto tulishe hapa Nairobi. Mimi siendi nyumbani tena.
Unaona vile kuacha bibi yako ushago ni mzuri. Sasa ingekuwa huyo ni bibi wa Nairobi, angesema imeisha, sitaki nikuone, ukiniona pitia hii njia, nikikuona nipitie hii njia. Lakini bibi wa ushago hajafikia hiyo kiwango. Sasa anasema sasa vile umefanya hivi, mimi naenda kuchukua watoto kutoka ushago, akuachi, anakuja sasa mkae pamoja. Ukiwa bwana wa akili utasikiza hapo na hapo, utasema wacha sasa niache kuzurura. Eh? At least bibi wa ushago anakupatia second chance. Eh? Wale wa town umekaa nao, sahi angekuwa amevuruga huyo John. Shetani ndiye angejua vile anakaa sahi.
Nimechoka mpaka mwili imedhodika, imeisha kabisa juu ya kufanya kazi.
Na ni huyu John, John moja
Na baba hata dawa hata hakuna.
Anafanya hiyo tabia baya hiyo mpaka ya kuiba mabibi ya watu wengine
Tunakaa na baba.
Na mzee
na amewacha watoto wake nyumbani.
Mzee uko na bahati sana. Mzee uko na bahati sana. Mimi nilikuwa nimeamua huyo kijana yako nichinje. Nilikuwa nimeamua niue yeye kabisa. Mimi kuna uchungu sana. Nilikuwa nimeamua niue yeye kabisa. Na isitoshe.
Ukanipiga, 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 ukanipiga.
Ni mpango
Ukanipiga. Yaani umeingilia boma za watu mpaka unasema babako amekuja.
Jaribu kuambia.
Oi, Martin.
Kijana umelaaniwa.
Mimi ninaomba adhari ningesikia Martin. Martin, oi ndugu yangu. Martin, Martin. Afadhali ningekusikia haki. Martin. Oi, uliniambia Martin. Ni mimi nikachukulia tu nikapuuza.
Nikwambia unakuliwa.
Oi, ndugu yangu pole. Oi, ndugu yangu pole.
Sasa unaona mimi ndugu yako.
Ulinieleza haki pole.
Nimejaribu kusema, nimesema nimechezewa na umechezewa.
Pole pole. Pole, nisamehe. Nisamehe haki.
Martin, samehea. Ukiona mwanamume akipiga magoti chini kwa msamaha, he means it. So Martin, hata wewe piga hiyo magoti si rahisi kwako. Vile Eliud amepiga magoti kwako na akasema umsamee, hakuna mtu akosangi. Samea Eliud. Samea Eliud na Mungu atakusamea nawe pia.
Oa ukiwa na umri unawakufaa, uzae ukiwa kijana, uwalee ukiwa sawa.
Ulinieleza baba.
Unafuata ugali kwenye nyumba za watu, wewe kuoa umekataa. Umesema kuoa ni mzigo, alafu unanyemelea ugali wa wenzako tuliopambana na hiyo mizigo. Hutaki kuoa, nunua jiko la gesi, usonge ugali wako, upike mboga zako. Wewe miaka inaenda 30 na kitu kuoa. Unataka uje uoe, umeshazeeka. Unapeleka watoto shule, walimu wanasema baba yake ameenda wapi? Umeleta babu. Hai, mtoto wangu, my first born. Born.
Yaani unaleta mtoto huku center zimekatika, ndio unapeleka mtoto shule. Oa ukiwa na umri una wakufaa, uzae ukiwa kijana, uwalee ukiwa sawa. Amen. Mnanisikia vijana? Mmeoa wote hapo, mmekaa kwenye vyombo. Unajua kwa nature ya Kiafrika binti hawezi kuja kukusemesha. Anakusemesha kisaikolojia. Wewe anakusalimia mpaka nashuka chini. Uelewi kabisa, akili hata haigundui kwamba huyu hapa anapeleka message. Amen. Wengine wote anawasalimia, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Akifika kwako, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nafikiri hiyo sana inaenda wapi hiyo sana? Msiwatese watoto wa watu, watafia kwenye maboksi ya saluni. Wanatengeneza nywele za twende kilima nani hamuwaoni. Wanasuka mlima Rungwe hamuwaoni. Wanasuka sijui twende Mombasa hamuwaoni. Twende Kariakoo hamuwaoni. Mnataka wafanyeje? Hai.